Mtazamaji wa Kizazi cha Injili, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ninakukaribisha kwenye ibada ya leo. Ni mafundisho ambayo yanaletwa nami mtumishi wa Mungu Luka Mfabure. Inatumika chini ya mamlaka ama uongozi ya Baba Mchungaji Jacobo Muisa Bisima. Ninajua kwa namna moja na nyingine hukutenda haki, umefika kutenda mambo yasiyokuwa bora, umewakosea watu pasipo kujua. Ninajua hukuyafanya kwa mapenzi yako ama sio kwa matakwa yako, lakini kuna mafundisho fulani ambayo bado hujapokea, ndio maana ukajikuta umeanguka kwenye makosa hayo. Na leo ni maombi yangu upate kufuatilia mafundisho hayo. Fungua sikio lako la ndani ili upate kusikia na ufundisho kwa zaidi. Anza mwanzo, mtu wa Mungu, wa mafundisho haya, maliza mpaka mwisho. Kuna kitu kitakwenda kuinuka kwenye maisha yako. Biblia inasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Kabla bado hujaamini, Mungu alipenda kwanza ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Wewe. Kabla bado hujaamini, alikupenda. Kwa sababu gani Mungu amekupenda? Ni neema ambayo tumepata. Kuna mahali Biblia inasema kabla bado hujamjua Mungu, Mungu alikujua. Kabla bado hujampenda, alikupenda. Kwa nini alikupenda? Ni neema. Neema ni nini? Neema ni upendeleo usiokuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni upendeleo usiokuwa na sababu. Hivi ukijiuliza, kwa nini Mungu amenipenda? Kwa nini Mungu aliona nisiangamie na akafika kumtoa mwana wake wa pekee? Anajua yeye. Neema ni upendeleo usiokuwa na sababu. Na ndio maana leo nataka tujue neema ni nini kwenye maisha yetu. Itatusaidia sana wewe ambaye umeokoka na wewe ambaye bado hujaokoka. Fungua Biblia yako tusome katika kitabu kile cha Methali 24, tunasoma 30 hadi 32. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Kumbe lote pia limemea miba, uso wake ulifunikiwa kwa viwawi na ukuta wake wa mawe umebomoka. Mstari naopenda sana ni mstari wa 32. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Sema amen. Nikapata nini? Mafundisho. Kwa sababu gani? Aliona shamba ya mtu mvivu na mtu asiyekuwa na akili, shamba ya mizabibu inajaa miba, mawe ya ukuta ya shamba ile imebomoka. Mtu huyu hakuwa mwepesi kwa kuhukumu, hakuwa mwepesi wa kuongea, hakuwa mwepesi wa kusema mambo asiyokuwa bora na kutukana. Imekuwaje mtu asiyekuwa na akili kufanya shamba? Lakini alikaa chini, akatafakari, akawaza sana, akapata somo. Kumbe alijua hata kama yule mwingine amefanya shamba akavuna, haijalishi kwa sababu amesoma sana, haijalishi kwa sababu ana uzoefu wa kulima, ana akili nyingi, ana nguvu nyingi, lakini akajua hapa ni lazima nijifunze somo. Ni kwa nini? Na jibu likuwa amepata neema, ndio maana shamba lake liko nzuri, ndio maana amevuna. Kwa sababu ya nini? Ni neema. Wako wengine haijalishi mapungufu ya akili, haijalishi ni wavivu, lakini walifanya shamba. Kwa nini walifanya shamba? Malengo ilikuwa nini? Malengo ilikuwa shamba lao liwe nzuri na wapate mavuno, lakini haikutokea kadri na jinsi walivyopenda, tofauti na yule mwingine ambaye amepanda na akapata mavuno. Kumbe ni nini? Ni neema. Ni neema, mtu wa Mungu. Mafanikio unayokuwa nayo sio kwa sababu umesoma sana, una nguvu nyingi, una akili nyingi, unajulikana sana, una umaarufu. Hapana. Wako watu wengi ambao wana elimu zaidi yako, lakini hawako kadri na jinsi ulivyo. Wako watu ambao wamekufundisha, wanaitwa ni walimu wako, lakini hawana maisha unayokuwa nayo. Kwa sababu gani? Neema. Umeneemika. Na kwa sababu gani una neema hiyo? Hujui. Neema ni nini? Nilikwambia kule mwanzo, ni upendeleo usiokuwa na sababu. Ni upendeleo usiokuwa na sababu. Na ndio maana naweza kuona kwenye familia yenu mumezalika watu 4, 5, 6, wewe unajua kadri jinsi umezalika, lakini nyinyi nyote hamna kipato kimoja, hamlingani watoto, hamuna mshahara sawasawa. Ni kweli mnatumika sehemu moja, lakini mishahara ni tofauti. Kwa nini? Wako wengine wamekuja nyuma yako mahali unapotumika, lakini leo sasa wanapendwa na bosi, wamependwa na bosi zaidi yako. Ni kweli mumezalika katika familia moja, baba umoja, mama umoja, lakini ninyi nyote hamlingani maisha, hamlingani watoto, hamlingani kipato, hata kazi zenu zinatofautiana. Kwa sababu gani?
Ni neema. Haijalishi umesoma sana, haijalishi una nguvu nyingi, haijalishi una umaarufu, lakini ni neema. Haijalishi unaomba sana na kukesha, Ni neema. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie, wako watu maarufu kwenye Biblia ambao walimjua Mungu, lakini tumbo zao zimefungwa, waliitwa matasa, na wengine ambao hawakuwa wamjui Mungu lakini walipata na watoto. Kwa nini? Neema nilisema ni upendeleo usiokuwa na sababu yoyote. Nataka nikwambie mfano ambayo itaifanya mtu wa Mungu unielewe vizuri ili tupate kutembea kwa pamoja. Mfano wetu tunakuta katika Biblia ni habari za Bikira Maria ambaye Mungu alituma malaika wake Gabrieli aende kumpelekea habari njema. Biblia inasema malaika Gabrieli akaingia katika nyumba ya Mariamu akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nao. Sikia nikwambie, akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nao. Na Mariamu akanungunika aliposikia habari zile, alipopokea habari ile na ujumbe, akanungunika ndani mwake, akaogopa, akamwambia, hii ni salamu ya namna gani? Lakini malaika Gabrieli akamwambia Mariamu, usiogope. Akamwambia, usiogope, kwa maana umepewa neema na Mungu. Neema ni upendeleo usiokuwa na sababu. Hivi nikikuuliza mtazamaji wangu unanifuatilia, kwa nini malaika Gabrieli kaleta habari hizo kwa Mariamu? Unaweza ukajiswali, unaweza ukaleta majibu mengi, lakini acha nikwambie hayo majibu yako hayatoshi. Jibu moja ni kwa sababu tu ameneemika, amepata neema. Wako wengi mabikira kwenye muji ule wa Galilaya walikuweko. Wako watu ambao ni maarufu walimtumikia Mungu kwa uaminifu, hawakupata neema hiyo aliyoipata Mariamu. Ni kwa sababu gani? Mungu anajua, mimi na wewe hatujui. Neema ni upendeleo usiokuwa na sababu. Wako watu walikuwa waaminifu mbele za Mungu, walikuwa na haki, walimtumikia Mungu, lakini tumbo lao lilifungwa kwa miaka, waliitwa manani? Matasa. Wewe ambao umeneemika, una watoto wengi, sema tu asante kwa Mungu. Usiwe mwepesi kwa kuhukumu wengine. Bwana amekupatia neema, na neema hiyo Bwana anajua sababu ya kukuneemisha wewe. Kuna watu wengine ambao wameoa wakafanyikiwa wakazaa, wengine wakaoa hawakuzaa, wanaanza kuwahukumu. Inawezekana hajazaa ni kwa sababu ameoa na kuolewa katika familia ya uchawi, ameoa na kuolewa katika familia isiyomjua Mungu, ameoa na kuolewa kwa sababu ya moja mbili tatu. Lakini nakuja nikwambie, sio sababu hiyo. Sababu ni moja tu, yule mtu ameneemika. Andiko letu tumeanza nalo, unapoona matokeo fulani, usiwe mwepesi kwa kulaumu, usiwe mwepesi kwa kuongea. Chunga ulimi wako, funga mdomo wako, lakini tafakari. Nasema hii ni neema. Pata somo. Najua kweli wewe ni mfanyabiashara na unahisi kama unaendelea kibiashara kwa sababu una elimu nyingi, lakini kuna watu ambao tunawajua na wewe unawajua, ambao hata kuandika jina yake hawezi, hakusoma kupita shule, lakini ana biashara ambavyo ni vikubwa, ni tajiri, anaendelea kibiashara. Kwa sababu gani kaendelea? Neema inamtosheleza, neema inamtosheleza, neema inamtosheleza. Na wewe ambaye bado hujafanyikiwa, subiri wakati wa neema yako, hiyo yatosha. Chochote ambacho unachokiona, kaa chini, tafakari, anza kuandika, jifunze, pata somo, na ile itakusaidia kwenye maisha yako. Haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka, neema Mungu anajua kwa sababu gani anakuneemesha. Watu wengi wamejaliwa neema, sio kwa sababu wameomba neema, sio kwa sababu wametaka wajaliwe neema hiyo, lakini Mungu anajua ni kwa sababu ipi amefanya hivyo. Kama hutakubali na kujua haya ninayoyatenda, haya ninayoyapata ni neema tu, utakuwa na shida, utaingia kwenye mashindano na watu. Kwa sababu gani? Wewe unahisi kama wewe ndiye unajua, sio ujuzi, sio nini. Vyovyote unavyokuwa navyo, kwanza neema, mambo mengine yanafuata nyuma. Katika elimu yako, kwanza neema, elimu inakuja nyuma. Kwenye mshahara, kwanza neema, mshahara unakuja nyuma. Kwenye utumishi wako, kwanza neema, utumishi unakuja nyuma. Kwenye ndoa yako, kwenye uzazi, kwanza neema, mambo mengine yanafuata nyuma. Watu wengi wanajidai eti wewe wanajua kushauri, Wamelea vizuri, angalau watoto wangu hawajaharibikiwa na kitu. Nina mabinti, wa kwanza ameolewa, amefanya ndoa, watatu, wanne na wote watano wamefanya ndoa. Unahisi unajua kulea, unahisi unajua kushauri, unahisi unajua kutunza, lakini nakuja nikwambie tu ni neema. Kama Mungu amekupatia neema watoto wako waolewe, ni neema. Watoto wa ndugu yako, watoto wa jirani ambao hawakupata neema ya kuolewa na kufanya ndoa, wamechukua mimba za utotoni, wanavuta bangi, ni wezi na mambo mengine. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa neema. Usiseme eti unajua kulea, usiseme eti unajua kushauri. Wako watu ambao wamesomea ushauri lakini wanaharibikiwa na watoto. Wako watu ambao ni maarufu, ni matajiri, lakini watoto wao hawawasikii. Ni kwa sababu gani? Neema tu. Ndio maana kwa kila kitu ambacho unachokiona sio eti kimetokea kwa sababu ya akili, kwa sababu ya umaarufu, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya kuomba sana, kwa sababu ya kujulikana na watu waliokuwa na vyeo. Hapana, ni neema, ni kwa sababu ya neema tu. Na unapoona kitu usiwe mwepesi wa kuongea, bali ujifunze. Kaa chini, jifunze. Ndio maana andiko letu linasema yule mtu alipopita kwenye shamba ya mvivu na mtu asiyekuwa na akili, alipoiangalia ile shamba akakuta imejaa na miba, mawe ya kuta imeanguka, imebomoka. Hakuwa mwepesi wa kuongea, hakuwa mwepesi wa kuhukumu, hakuwa mwepesi wa kusema mambo mengi, lakini alikaa chini akafikiri sana, akatafakari na akajifunza, na akajifunza, na akajifunza. Nami nimekuja leo nikwambie mtu wa Mungu, usiwe mwepesi wa kusema, usiwe mwepesi wa kuongea, usiwe mwepesi wa kuhukumu, bali uwe mwepesi wa kujifunza na kujua hili naloliona sio kwa sababu ya hiki na kile, lakini ni neema, na Mungu akusaidie sana